Tulishamtangaza Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, ajiandae Mheshimiwa Bakar Hamad Bakar.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini nikushukuru wewe pia kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, nianze moja kwa moja kwa kusema kwamba maafisa maduhuli kwa maana wakurugenzi wanalo jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba kila senti inayopitia katika mikono yao kwa maana ya halmashauri iko katika mikono salama. Jukumu hili ni la kisheria na linawataka wao kuhakikisha kwamba wanafanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba pesa ya Tanzania au kwa maana ya pesa ya wananchi inalindwa. Mheshimiwa Spika, nasema hivi kwa sababu gani? Mimi kama mjumbe katika kamati ya laki tumekuwa tukihojiana na kamati na halmashauri mbalimbali. Katika halmashauri 34 tuliweza kuhojiana na kamati 4 ambazo zilifanyiwa ukaguzi maalumu kwa maana special audit. Tulivyohojiana na kamati hizi tulikuta kwamba kuna upotevu wa pesa nyingi sana ya serikali. Kwa mfano, katika halmashauri 4, mojawapo ikiwa ya Dar es Salaam kwa maana ya Ubungo, Kigamboni, Ilemela pamoja na Iringa. Halmashauri hizi kwa pamoja zilipoteza takriban bilioni 9.5.055 kama ifuatavyo. Halmashauri ya Ubungo ilipoteza takriban bilioni 4.9. Halmashauri ya Kigamboni ilipoteza bilioni 1.1, lakini halmashauri ya Ilemela ilipoteza bilioni 2.9 na halmashauri ya Iringa ilipoteza takribani milioni 124. Kwa ujumla ndo kama hiyo amount niliyosema hapo. Pesa hizi zimekuwa zikipotea vipi? Kwa namna moja au nyingine kunakuwa na njama zinazofanyika kuhakikisha hizi pesa zinapotea. Njia mojawapo ni ya kurekebisha au kubadilisha miamala pamoja na tarakimu za ankara. Lakini njia nyingine ni ya kufuta ankara pamoja na miamala hiyo. Na njia nyingine pia ni ya kuweka miamala ambayo haistahili, maana yake miamala ambayo sio sawa. Sababu kubwa ni nini? Kwa kufuta miamala hiyo, lakini pia na kurekebisha tarakimu za miamala na pamoja na ankara, kuna kusudia wao kupata kiasi kidogo kwenye ripoti, kwamba ionekane kuna pesa ndogo kwenye ripoti, lakini wakiwa na pesa nyingi, nyingi mkononi, hivyo kuwafanya waweze kutumia pesa hii kwa makusudio ambayo hayakukusudiwa. Lakini pamoja na jambo jingine kwenye hilo ni kwamba ile ya kuweka miamala isiyostahiki, lengo ni kufanya financial statement, kwa maana report iwe impaired, yani ionekane kwamba haina sifa ya kuweza kutumika wakati ikihitajika, kama mtu anahitajika kushtakiwa. Kwa hiyo hayo yote tunaona kwamba ni makusudio ovu ambayo yanatokana na watendaji ambao wao sio waaminifu. Mheshimiwa Spika, ukiacha hilo, kuna jambo jingine ambalo limeashiria pia upotevu mkubwa wa pesa. Zile pale zilikuwa tayari zishapotea, lakini hizi ni kiashirio cha upoteaji. Kwa mfano, ukienda moja kwa moja kwenye halmashauri ambazo nimezitaja, kwa halmashauri ya Ubungo kwa mfano, kumekuwa na ubadilishaji wa miamala yenye thamani ya takriban milioni 156. Lakini hali kadhalika kumeripotiwa madeni hewa, kwa maana madeni ya uongo ya takribani milioni 976. Lakini hali kadhalika kumeripotiwa pia madeni yasiyokuwa na viambatanisho au madeni yasiyokuwa na justification takriban ya bilioni 1.076. Hali kadhalika mweka hazina wa halmashauri ya Ubungo wakati huo jina tunamuhifadhi, yeye alishaidanganya Alimdanganya auditor kwa kusema kwamba amekusanya takribani bilioni 33.4, lakini kiuhalisia baada ya kufanya reconciliation ikaonekana kwamba amebenki kiasi cha bilioni 31.4 pekee. Hivyo kusema kwamba kuna kiasi cha takribani bilioni 2 ambacho kilikuwa hakieleweki kimepotea. Inawezekana kwamba kweli alikusanya, lakini pesa hii ikawa imetumika isivyo. Lakini pia kulikuwa na ripoti hiyo hiyo kwenye halmashauri ya Ubungo ambapo iliripotiwa kiasi cha takribani milioni 829 ambayo mdaiwa wa halmashauri alikwenda akailipa benki moja kwa moja. Kitu cha kushangaza, pesa hii ilitolewa siku hiyo hiyo kwa mfumo wa pesa, yani cash, kwa maana pesa iliyo pesa nini? Pesa taslimu. Sasa hapo unaweza ukaona jinsi gani mambo haya yanavyokwenda. Lakini hali kadhalika kuliripotiwa na kiasi cha takribani cha mapato ambacho kilikuwa ni takribani 623 milioni. Pesa hii ilikuwa ni mapato ya halmashauri, lakini haikuripotiwa, yani ilikuwa imeripotiwa pungufu. Hali kadhalika kulikuwa na swala jingine la adjustment imefanyika kwa maana ya marekebisho ya miamala kwenye halmashauri hii ya Kigamboni, kwenye halmashauri ya Kigamboni kulikuwa na marekebisho pia ya takriban ya bilioni 10.8. Hali kadhalika kwenye halmashauri ya Ilemela kulikuwa na marekebisho yanayofanana na hayo ya takribani bilioni 8.7. Hali kadhalika kulikuwa na pesa ambayo imeripotiwa ambayo yenyewe ilikuwa imefutwa kwenye POS, kwa maana system za ukusanyaji takribani shilingi milioni 554. Lakini hali kadhalika kulikuwa na pesa pia imeripotiwa kwamba pesa hiyo haikupelekwa benki takribani shilingi milioni 627. Kwa ushahidi huu unaweza ukaona kwa jinsi gani pesa zinavyopotea, pesa za serikali. Sasa nini kifanyike? Kwa hali ya sasa hivi jinsi ilivyo, inaonekana kabisa utaratibu ambao unaofanyika kwa mhasibu, kwa mkaguzi mkuu wa serikali, kwa maana auditor, jinsi anavyoripoti haionyeshi kama kutakuwa na dalili ya tatizo hili kwisha. Kwa sababu gani? Yeye anavyokwenda kukagua, anaenda moja kwa moja kukagua halmashauri. Akishakagua yeye anaripoti kwa bunge, kwa maana kamati ya laki na kamati zingine. Akisha ripoti pale, ina maana nini? Yeye pia anatoa kopi kwa serikali, akiiambia serikali mambo ambayo imekutana nayo, lakini kwa kuishauri marekebisho yafanyike wapi na wapi. Lakini hali kadhalika akisha ripoti huku laki, sisi kama wasimamizi wa serikali tunafanya majadiliano kama hivi, na mwisho wa siku hatuna maamuzi ya kufanya ya kumchukulia mtu hatua. Yaani tumekuwa hatuna meno. Kinachofanyika sasa, sisi tunaishauri tena serikali, tunaambia bwana, hebu fanyeni marekebisho, chukueni hapa, fanyeni hapa. Jambo ambalo kwamba ni kama vile mtoto aliyokosea, jirani amekosewa, alafu anamwambia mwenye mtoto amwadhibu mtoto wake kwa kosa alilolifanya. Sidhani kama kitu kama hicho kinaweza kikafanyika. Sasa kwa hali hiyo tatizo ni nini? Mimi ninashauri kama tatizo ni sheria, ninaiomba serikali kufanya jitihada ya kuileta hiyo sheria hapa kusudi tufanye mchakato wa kuirekebisha, kusudi bunge liwe lina maamuzi sahihi ya kuweza kumwajibisha mtu yoyote ule au chombo chochote kile ambacho kimekutikana na ubadhirifu wa pesa za umma. La sivyo tutakuwa tukiongea hapa kwa mtindo huu, na ndivyo ilivyo, miaka nenda rudi, tunakuwa tukisema hapa pesa zimepotea, pesa zinapotea, hakuna action yoyote inayochukulia. Kwa mfano unasema kwamba TAKUKURU waende kufanya uchunguzi. Wanaenda kufanya uchunguzi vipi wakati tayari uchunguzi ulishafanyika? Kwa mfano uchunguzi uliofanyika wa special audit, ule ni uchunguzi sahihi Ambao una ushahidi wa kuweza kumweka mtu mahakamani. Inakuwaje uchunguzi unaostahili kumweka mtu
Asante, asante, asante Mheshimiwa Mchungahela kwa mchango mzuri.
kwamba kuunga mkono hoja? Asante.